Hii ni Mtoro TV.
Tujifunze kupitia madrasa zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV. Leo tupo katika maeneo ya Ubungo Kajma iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Tumetembelea moja kati ya madrasa zilizopo hapa katika maeneo ya Ubungo Kajma, Madrasatul Swabirina. Nikusihi mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ungana nami mtangazaji wako Mariam Muhando kupitia kipindi hiki cha Tujifunze kupitia madrasa zetu. Je, wametuandalia nini katika siku hii ya leo? Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kama nilivyokujuza hapo awali, tupo katika maeneo ya Ubungo Kajma. Tumetembelea moja kati ya madrasa, Madrasatul Al-Swabirina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kama unavyoona hapa, tupo katika Madrasatul Swabirina. Kwa kuanza kipindi chetu cha Tujifunze kupitia madrasa zetu, kitafunguliwa kupitia na Qurani tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nulan Shomari, natokea Madrasa Swabirina Ubungo Kajma, Dar es Salaam, Tanzania. Nasoma Qur'an tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra. Sadaqallahul azim.
Tumeweza kusikia Qur'ani tukufu ikisomwa vizuri na ukti Nulan Shomari. Na moja kwa moja tuanze na ustadhi hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, kwa majina na utambulisho wako kwa faida ya watazamaji.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Ustadhi Salim Ibrahim Khatibu wa hapa Ubungo Kibangu. Madrasa yetu kama ulivyoitambulisha hapo awali inaitwa As-Swabirina Madrasa. Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza elimu ya dini, kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tufanye nini, tujue dini yetu inshallah.
Naam ustadhi, tangu kuanzishwa hii madrasa ina muda gani kwa sasa?
Madrasa mpaka sasa ina miaka karibu 20. Hii madrasa ni Swabirina ambayo hapa ni tawini, lakini hili darasa lina makao makuu ambayo ipo Manzese. Tulianza kule karibu miaka 22 iliyopita. Baadaye baada ya kuona kwamba ipo haja ya eneo hili la Kibangu kupeleka darsa, kwa sababu eneo hili kulikuwa hakuna madrasa, tukaona tuje tufungue tawi hapa la Madrasa Swabirina. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tulivyoanza mpaka hivi sasa bado harakati zinaendelea katika kupeleka mbele Uislamu wetu.
Naam ustadhi, tangu kuanzishwa kwa Madrasa Swabirina, ulianza na wanafunzi wangapi mpaka sasa, na idadi yao mpaka sasa hivi wamekuwa wanafunzi wangapi, ama kuna uhitaji zaidi wa wanafunzi uliokuwa nao kwa sasa?
Mwanzo kabisa wakati tunaanza darasa letu tulikuwa wanafunzi 10.
Lakini kadri siku tulivyokuwa zinakwenda ndivyo vijana walivyokuwa wanaongezeka, kwa sababu eneo letu hili madrasa ziko mbali sana, na si madrasa tu, hata msikiti uko mbali sana hapa tulipo. Kwa hiyo tulivyofungua tule darasa walikuwa wanafunzi 10. Kadri siku zinavyokuwa zinakwenda vijana wakawa wanaongezeka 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 mpaka hivi sasa kuna vijana karibu 80.
Naam ustadhi, sasa tangu kuanzishwa hiyo madrasa Swabirina mpaka sasa hivi, labda umekutana na changamoto gani mpaka sasa hivi?
Changamoto tunazo nyingi sana, kama ilivyokuwa katika harakati za kuendesha Uislamu wetu, hususan katika madrasa zetu, huwa changamoto hazikosekani. Moja ya changamoto tulionayo kwanza sisi hapa, udogo wa chumba chetu cha kusomea. Kama unavyokiona ndugu mtangazaji, chumba chetu cha darasa ni kidogo sana. Lakini hapa tuna darasa la upande wa vijana kama unavyoona, lakini tuna akina mama pia wanasoma katika darasa hili. Huu ufinyu wa chumba chetu hii inatupelekea ugumu jinsi gani ya kuweza kuwapanga akina mama wasome na vijana nao wasome kwa wakati mmoja, kwa sababu usomaji wa mtu mzima na kijana ni tofauti. Kuna akina mama wengi hapa mtaani wanatamani waje wasome hapa darasani, lakini mwingine anaona haya ile kwamba nikaanze mimi pale alifu nichanganyike na watoto wadogo wale watanicheka na nini, wanaona haya. Kwa hiyo tuna katika moja changamoto tulizonazo ni hizo. Tunatamani kama tutapata eneo kubwa, tukawa na darsa kubwa, tukawagawanya hawa watu katika vyumba mbalimbali, watoto wakawa katika chumba chao, lakini akina mama nao wakawa katika chumba chao. Tunaamini hapo tutasoma kwa nafasi na watasoma vizuri, hakuna tena atakayeona haya kuja hapa darasani kusoma.
Naam, mtazamaji wa Masjid Online TV, Madrasatul Swabirina inakabiliwa na changamoto, lakini changamoto kubwa zaidi ni ukosefu wa vyumba vya madarasa. Kama vile kuna wanafunzi ambao ni wadogo wanahitaji kusoma, lakini pia kuna wakina mama ambao pia wanahitaji nafasi yao ya kusoma. Kwa hiyo hivyo chumba cha madarasa ni kidogo, wanahitaji ukubwa zaidi wa vyumba vingine vya madarasa. Naam ustadhi, lakini je, mpaka kwa sasa hivi kuna chochote mlichokipata au kuna kitu gani zaidi?
Labda samahani ndugu mtangazaji, kabla sijaeleza hilo chochote tunachokipata na maana mafanikio ya darasa letu, bado ningeomba niendelee kuzitaja baadhi ya changamoto zingine. Mbali na hiyo chumba cha darasa, hapa tuna ofisi ile ya walimu tumeandaa, lakini ofisi yetu pale ndani haina viti, haina meza, wala haina feni, hatuna mashelfu kwa ajili ya kuhifadhia vitabu. Hiyo nayo ni moja ya changamoto ambazo tunakumbana nazo hapa. Lakini vitabu vya kusomea, tulitamani upande wa vitabu vya kusomea, alhamdulillah majuzu tunayo majuzu, isipokuwa katika juzuu tunapata changamoto nyingi sana kwa hawa watoto wadogo kuzitunza hizi juzuu za karatasi ni mtihani sana. Kwa hiyo tulitamani kama tutapata juzuu zile za plastiki, basi zitafanya wao wasome vizuri, watazitunza vizuri zile na zitakuwa imara kwao. Anaweza akasomea mtoto huyu akakua, akamwachia mwingine akaja akasoma na kusoma na kuendelea zaidi. Lakini lingine la mwisho kabisa katika changamoto, swala la ada kwa walimu. Hapa darasani tuna walimu watatu. Hao walimu ndio wanaoendesha Uislamu katika darasa letu hili, lakini kuna changamoto kubwa sana jinsi ya kupata posho zao za kuishi na familia zao hao walimu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Ikifikia kipindi cha ada, tukihitaji ada kwa wazazi, utoaji wenyewe unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna wahisani ambao wanaweza kutusaidia katika jambo hili la ada za walimu, basi nafikiri watusaidie ili tuweze kufanya vizuri, ili tuweze walimu kutulia vizuri na kusomesha, kwa sababu mwalimu kama unapata mahitaji yako vizuri, basi hata pale unapokaa kudarasisha, unadarasisha wakati unatoa vitu vyenye afya, kwa sababu tayari kila kitu nyumbani kimekaa sawa sawa. Lakini utakapokuja hapa unadarasisha, nyumbani hakuko sawa, mambo yanakuwa mengi, mawazo yanakuwa mengi, huwezi ukamfundisha mtoto vizuri akapata kuelewa. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo tunazokumbana nazo hapa darasani kwetu. Uliniuliza upande wa mafanikio. Mafanikio kwa kweli alhamdulillah tunashukuru. Hapa mtaani kama nilivyosema hapo awali, kulikuwa hatuna madrasa eneo hili, lakini baada ya kuja kuanzisha hili darasa hapa, vijana wengi sasa hivi wanaelimika, vijana wengi sasa hivi wanapata kuutambua Uislamu wao, vijana wengi sasa hivi wanamtambua Mungu na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini anachowaambia. Hata Akina mama nao wengi sasa hivi tulikuwa na changamoto hapa mtaani, likitokea swala la fardhu kifaya, akina mama wanapata shida jinsi gani ya kumpata mtu wa kwenda kumuosha mwanamama mwenzao pale anapofariki. Lakini baada ya ujio wa darasa hili, alhamdulillah, tuna akina mama ambao sasa hivi likitokezea hilo wanalifanya pasi na wasiwasi wowote, na hata kwa vijana alhamdulillah wameelimika, likitokezea hilo wanaweza wakalifanya pasi na wasiwasi wowote. Kwa hiyo haya ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata katika mtaa wetu huu wa Kibangu.
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, umeweza kusikia changamoto mbalimbali zinazowakabili Madrasatul Swabirina. Kama una chochote, una kitu chochote cha kuweza kuwasaidia ama kuchangia, basi unatakiwa uwaone kwa jicho la uhakika zaidi, kwa maana kuweza kuwasaidia kutoka katika hatua moja hadi katika hatua nyingine. Ostadhi, Je, hapa katika chuo hiki cha katika madrasa hii ya Swabirina kuna mwanafunzi ama wanafunzi ambao tayari wameshafika juzuu 30 au tayari wameshahifadhi juzuu 30?
Kwa mwanafunzi ambaye amehifadhi juzuu zote 30 bado hatujafikia, isipokuwa tunao waliohifadhi juzuu 2, juzuu 3 mpaka juzuu 4, bado tunaendelea kuwahifadhisha ili tupate wale watakaohifadhi juzuu zote 30.
Naam, una wito gani hasa kwa jamii ama katika eneo hili la Ubungo ambalo lina kuzunguka ama linaizunguka madrasa Swabirina?
Kwa kweli eneo letu hili kwanza tumezungukwa sana na wenzetu wa upande wa kushoto, bi maana Makristo. Wao ndio wametuzunguka sana katika eneo letu hili. Darasa tulionalo ni hili tu katika Kibangu yetu hii. Kwa hiyo ndio maana tumeeleza kwamba tumezungukwa na hao watu, tunahitaji tupate msaada ili tuweze at least basi tuendane na hii kasi tuliokuwa nayo. Wasiwasi wetu kama watoto hao wa Kiislamu tukiendelea kuwaacha hivi hivi tu mtaani, basi kuna uwezekano mkubwa sana wakamezwa na zile tamaduni za wenzetu, kwa sababu wao ndio wapo wengi kuliko sisi Waislamu. Kwa hiyo tunahitaji tupate nguvu ili tuweze kuwapa imani hawa watoto wa Kiislamu waweze kuutambua Uislamu wao, wasije wakamezwa na wenzetu ambao wapo wengi katika eneo letu hili la Kibangu.
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, umeweza kufaidika ama kusikia changamoto hizi, lakini pia umeweza kusikia wito. Unatakiwa basi utakiwa uchangie ama kuna kitu chochote ambacho wewe unachoweza kuweza kujua utaweza kuwasaidia hawa hii madrasa, basi unatakiwa uwasaidie. Naam, mtazamaji wa Masjid Online TV, nimetoka kuongea na Ostadhi Salim Ibrahim, lakini sasa niko na ustadhi mwingine msaidizi wake, ana msaidizi wake na yeye pia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ustadhi, tumeweza kusikia changamoto mbalimbali ambazo amezitaja ustadhi mkuu, lakini nawe pia kiupande wako ustadhi msaidizi una lipi hasa la kuambia ama kuwataarifu ama kuwajuza watazamaji wa Masjid Mtoro Online TV?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Ustadh Omar Abubakar Mgeni, ni msaidizi wa mudiru upande wa Swabirina tunaoishi Ubungo. Kama alivyoweza awali kwamba changamoto zipo nyingi na hajakosea hata kidogo. Kikubwa naomba wahisani watusaidie kuhusu walimu zaidi kuangalia pamoja na udogo wa darasa letu kama inavyoonekana. Nafikiri hayo ndio ya msingi. Na pia changamoto nyingine ni katika eneo letu, msikiti uko mbali na tuna lengo la kuwafunza watoto wetu ili pia wao waje kuishika dini baadaye. Mtoto akisoma madrasa peke yake ikiwa msikiti mtaani hakuna, ni mtihani. Kwa hiyo kuanzia chochote kidogo, na pia msikiti katika maeneo yetu hakuna. Mimi yangu ni hayo.
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tumeweza kusikia mambo mbalimbali ama changamoto mbalimbali zinazowakabili madrasa Swabirina.
Tumetoka kuongea na ustadhi mkuu, lakini pia tumeweza kuongea na ustadhi msaidizi. Tumeweza kusikia ama kuzoea kwamba kuna wasaidizi wa sekta tofauti tofauti, lakini pia kwenye madrasa kuna wasaidizi pia. Kuna ustadhi mkuu na ustadhi msaidizi. Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tumeweza kusikia changamoto mbalimbali, lakini sasa tuelekee kwa wanafunzi. Je, wamejifunza nini ama wanauelewa gani kwenye madrasa hii ya Swabirina, ama wamejifunza kitu gani? Tuelekee tuweze kujua walichojifunza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi, jina langu Sabimi Suleiman, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kusomea somo la hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, azina yurisu fakara, zina kuleta ufakiri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahma minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi, jina langu Faiza binti Salim, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man aznaba wa huwa yadhaku, mwenye kufanya madhambi huku anacheka, dahara nara wa huwa yabuki, ataingia motoni huku analia. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ismi, jina langu Faisal bin Ramadhani, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la hadithi. Hal hadith wajibu jihadi fi sabilillahi, wajibu wa jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtukufu wa daraja rehma na amani ziwe juu yake, kala, akasema, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ayu amal afwal, amani gani iliyo bora? Kala, akasema, imanu billahi wa rasulihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Summa madha, kisha akauliza nini baadaye? Kala, akasema, jihadi fi sabilillahi, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma madha, kisha akauliza nini baadaye? Kala, akasema, ijmabdun, idi ambayo ni safi ambayo haina doa. Wa hadha, assalamu alaikum wala afa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi, jina langu Hanifa binti Sudi, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, iza mata ibn Adam, atapokufa mwanadamu, inkata amaluhu, katika mali zake zote, illa min salasa, isipokuwa mambo matatu: sadakatu jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu ntafau bi, au elimu yenye manufaa, au waladu swalia, au mtoto mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ismi, jina langu Ibrahim Hussein, nasimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la hadithi. Albakhil ni bakhil, alladhi ni yule ambaye tanzu kitu metajwa na mbele yenu, falam yusalli alayya, hataki kumswalia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumswalieni Bwana Mtume. Jamani, mbona sauti zenu kidogo? Huo bakhili eti. Assalamu alaikum warafa minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi, jina langu Shadia binti Daniel. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Akhbaru kabaira ishliku billahi, miongoni mwa madhambi makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, katal nafsi, na kuua mtu, wa ukuku walidaiya, na kuwatukana wazazi wawili, wa kulu dhuri, na kusema uongo. Lawau Buhari, hadithi imepokelewa na Buhari. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tupo bado tunaendelea katika madrasa hii ya Swabirina. Tumeweza kusikia baadhi ya wanafunzi wametuonyesha ama wametuhabarisha kile ambacho wamejifunza kupitia madrasa Swabirina. Sasa tuelekee katika segmenti ya maswali na majibu. Swali namba 1, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, hapa hapa kwenye kipindi hiki cha tujifunze kupitia madrasa zetu. Swali namba 1, madrasa Swabirina, ipi haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Ipi haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Naam, naona mkono kule kwa ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi, jina langu Nasib bin Ali, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kujibu swali. Ni kufanya ibada juu ya Mwenyezi Mungu.
Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ustadhi amepata, amesema ni kufanya ibada. Naam, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, swali namba 2, madrasa Swabirina. Swali namba 2. Swali namba 2. Swali namba 2. Swali namba 2 linasema hivi, je, ni vigawanyo vingapi vya dini? Viko vingapi? Vigawanyo vya dini viko vingapi? Naona mkono hapa kwa ustadhati. Naona mkono hapa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi naitwa Amina Bakari Mulungu. Swali langu ni 5.
Amekosa.
Ukti amekosa lakini amejaribu. Vigawanyo vya dini viko vingapi? Aya.
Assalamu alaikum Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Salha binti Bakari. Nimesimama hapa kwa sababu ya kujibu swali. Vigawanyo vya dini ni viwili.
Ustadhati amesema vigawanyo vya dini viko viwili. Je, amepata amekosa? Amekosa. Mwingine vigawanyo vya dini viko vingapi? Sasa nielekee, naona maukti kidogo wanashindwa shindwa, nielekee kwa maustadhi huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwajibia hili swali. Vigawanyo vya dini viko vinne.
Naam, amesema vigawanyo vya dini viko vinne. Je, amepata amekosa?
Amepata.
Amepata amekosa?
Amekosa.
Amekosa. Na maustadhi nao wanalegalega. Ustadhi, namuona ustadhi hapa amenyosha mkono.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ismi, jina langu Saidi bin Mtoro, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwajibia swali. Vigawanyo vya dini ni aina moja.
Naam, ustadhi amesema vigawanyo vya dini viko aina moja. Amepata amekosa? Amekosa. Nielekee sasa kwa upande wa maustadhati. Maustadhati msiniangushe jamani, ustadhati mwenzenu. Maustadhi wametushinda kule, wamepata swali moja, na nyinyi sasa zamu yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naitwa Salha binti Hemed. Nimesimama hapa kwa kuwatajia jibu. 11.
Na mtazamaji wa Masjidi Online TV, hiyo ndiyo madrasa Swabirina wanaweza kutuhabarisha, lakini naona kwa upande wa maukti kidogo wamelegalega, wameniangusha maukti, wamekosa kujibu swali langu, swali ambalo limeuliza vigawanyo vya dini viko vingapi? Hapa inaonyesha vigawanyo vya dini viko vitatu. Kimoja ni Uislamu, cha pili imani na cha tatu ni ihsani. Sasa twende swali namba 3. Swali namba 3. Swali namba 3 linasema vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko vingapi? Vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko vingapi? Maustadhi na maustadhati hapa, Vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko vingapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Abdurrahman Rajabu. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwatajia jibu. Ipo 6.
Amesema vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko 6. Je, amepata amekosa? Amekosa. Amekosa. Upande wa maustadhi wamekosa. Je, upande wa maustadhati, vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko vingapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Faiza binti Salim. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kujibu swali. 8.
Sema vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko 8. Je, amepata amekosa maustadhi? Amekosa. Sasa nani ustadhi hapa? Yuko wapi ustadhi? Ajibu swali letu. Yuko wapi ustadhi hapa ajibu swali letu? Ustadhi. Yuko wapi hapa?
Ismi, jina langu Ramadhan bin Jumanne, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwajibu swali. Vipo 7.
Jamani, ustadhi amepata kwa kishindo. Amepata kwa kishindo zaidi. Vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko 7 kwa mujibu na taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Vitu vinavyosababisha kutengua udhu viko takribani 7. Je, vitu hivyo ambavyo 7 vinavyosababisha kutengua udhu, nataka mnitajie vitu vitatu tu kati ya hivyo 7 vinavyosababisha kutengua udhu. Sasa tuelekee upande wa maostadhati huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi, jina langu Aisha binti Sudi, nimesimama hapa mbele yenu kwa kuwatajia hili swali. Cha kwanza ni nguruwe, cha pili mbwa, cha tatu ni usaa. Cha tatu ni usaa.
Je, ostadhati amepata amekosa? Amepata au amekosa? Vitu hivyo ambavyo yeye amevitaja vitatu. Amepata amekosa? Amekosa. Maustadhati amekosa?
Amepata.
Maustadhi mnakubali amepata amekosa?
Amepata.
Amekosa.
Amepata.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ismi, jina langu Kudra bin Hussein, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwajibia hili swali. Jibu lake ni kufusa, ukienda nani haja kuu afu haujatawaza, na pia ukikojoa.
Na maustadhi amejaribu kidogo, amejaribu lakini bado sijaona. Bado sijaona. Nitajieni vitu vitatu tu vinavyosababisha kutengua udhu. Vitu vitatu sasa. Maustadhati vipi? Mbona mnaniangusha jamani? Mbona mnaniangusha? Maustadhati vipi? Maustadhati vipi maustadhati?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwatajia hili swali. Cha kwanza kulala, cha pili kufusa, cha tatu kuguswa na mbwa.
Asante sana ostadhati kwa kujibu swali kwa usahihi zaidi. Amepatia. Ostadhati amepatia. Sasa inabidi apatiwe zawadi yake. Ostadhati amepatia kabisa. Na mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tunaona sasa hapa kuna ushindani mkubwa kati ya maustadhati na maustadhi. Sasa tuelekee katika swali la mwisho, swali ambalo linaloelekea kutuhitimishia kipindi hiki cha tujifunze kupitia madrasa zetu. Nikusii bado endelea kuwa nami. Swali la mwisho maustadhi na maustadhati. Swali la mwisho linasema hivi.
Nitajie adhikari ya kurukuu na kusujudu wakati mtu anapokwenda kurukuu au kusujudu. Nitajie adhikari ya mtu adhikari ya kurukuu na kusujudu wakati mtu anapokwenda kurukuu au kusujudu. Naam, namuona hapa ustadhi amenyoosha mkono, natumai atakuwa na jibu sahihi.
Ismi, jina langu Nasib bin Ali, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kujibu hili swali. Kwenye kurukuu jibu lake subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi. Kwenye kusujudu subhana rabbil ala bihamdi, subhana rabbil ala bihamdi, subhana rabbil ala bihamdi.
Je, amepata amekosa? Amepata. Naam, amepata. Sasa anahitajika zawadi yake. Ustadhi amepata, ametupa majibu sahihi. Ametupa majibu sahihi. Mtazamaji wa Masjidi Mtoro Online TV, natumaini umeweza kufaidika na mambo mbalimbali kupitia hapa katika Madrasatul Swabirina. Bado ni kusihi uendelee tu kuwa na sisi katika vipindi vyetu mbalimbali, na nakuomba zaidi na zaidi usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Na mtazamaji wa Masjidi Mtoro Online TV, bado tunaendelea katika kipindi hiki cha Tujifunze kupitia madrasa zetu. Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali katika madrasa hii ya Swabirina, lakini bado kuna vitu vingine ambavyo madrasa imetuandalia. Je, imetuandalia nini kwenye kipindi hiki cha Tujifunze kupitia madrasa zetu? Ungana nami Maria Muhando.
Kwa shangwe tumsifuni Muhammadil Amini, muombezi tumaini, tegemezi kwa yakini, Swabirina darasani, sote tunashangilia. Swabirina darasani, sote tunashangilia. Swabirina darasani, sote tunashangilia. Swabirina darasani, sote tunashangilia. Swabirina darasani, sote tunashangilia.
Swabirina
Darasani,
sote tunashangilia.
Swabirina darasani, sote tunashangilia.
Swabirina darasani, sote tunashangilia.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi. Almadrasati Swabirin Islamia fi Ubungo Fatma, Dar es Salaam, Tanzania. Mzuri sana nabia, wallahi ameteuliwa, nyoyo zimefurahika hapo alipozaliwa. Mzuri sana nabia, mzuri Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tumeweza kusikia sauti nzuri kabisa, sauti nyororo kabisa. Tumesikia kaswida ikisomwa vizuri kwa mtiririko wa maneno mazuri ya kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini pia na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hutoweza kusikia popote pale zaidi ya madrasa hii ya Swabirina, madrasa ambayo imeanzishwa mwaka 2001 kwa lengo la kutoa elimu dhidi ya dini ya Kiislamu, lakini pia na maadili. Mimi sina la ziada, mtazamaji wa Masjid Mtoro TV. Mimi naitwa Maria Muhando, nikusihi tu uendelee kushare, kulike, kusubscribe na kukomenti Masjid Mtoro TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Jings, lakini pia mtayarishaji Abeidi Mbonda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu
nas, malikin nas,
ilahin nas, min sharri
waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad,
ya Rabbi salli alayhi wa
sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi
wa sallim tasliman kathira. Kiramil Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Qina adhabad dain.
Amin.
Qina adhabal qabr.
Amin.
Allahumma anta nura.
Amin.
Wa minka nura.
Amin.
Waj'alna nura.
Amin.
Wa karabatna fi dinina.
Amin.
Wa hifadh min kulli shay.
Amin.
Wa sallallahu sayyidina sallam bifadl subhana rabbika.
Hii ni Mtoro TV.